So ningetaka kumtia moyo kila mmoja wetu ulio mahali hapa kwamba hali zako, hisia zako, magumu zako unazopitia ambazo unashindwa kushiriki na watu wengine wakati mwingine, Mungu anazijua, kwa sababu Biblia inasema kwamba aliubeba huzuni zetu. Sema amen. Praise the Lord. Hiyo kitabu cha Exodus nitasoma tu maandiko 3:7 inasema, "And the Lord said, I have surely seen the oppression of my people who are in Egypt, and have heard their cry because of their taskmasters, for I know their sorrows." I know their sorrows. I want you to understand that God knows our sorrows, no matter what the devil tries to suggest. You see, most of us, when we are passing through some challenges, some calamities, we believe that it is, some believe that these are the people who are neglected by God. Or even us ourselves, within ourselves, we suggest to ourselves that we have been forsaken. Tumewachwa kwa sababu kama Mungu hajatuacha, kwa nini vitu kama haya tufanyikia? Na ningetaka kuweza kukujulisha mapema ili uweze kujua ya kwamba Mungu anasema ya kwamba Bwana akasema, surely nimeona mateso, dhuluma kwa watu wangu kule Misri, na nimesikia kilio chao wanaofanyiwa na mabwana zao wakubwa wao. Nimepata na najua huzuni zao, najua shida zao. So nataka nikuhakikishie katika hali zote Bwana anajua hali zako. Sema amen. Na kwa sababu anajua hali zako, ningependa uweze kujua ya kwamba kila kitu unachopitia, ikiwa umemuhusisha Mungu, kama hajakujibu saa hiyo, mateso zote za wanadamu sio ishara ya kwamba mtu hajaokoka ama shetani yuko na huyo mtu, kwa sababu watu wengi sana huwa tunaamini ya kwamba mtu anapopitia hali mbaya ni kwamba yuko na shetani. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 53:5-4 inasema, "Surely he has borne our griefs and carried our sorrows, yet we esteem him stricken." Inasema kweli ameuchukua huzuni zetu ama mateso yetu. Sijui Kiswahili inasemaje, lakini ni kimombo hiki ama hii ni ya Kiingereza na imesema hivyo, "Surely he has borne our griefs and carried our sorrows." Ningependa uweze kujua Yesu Kristo alikuja akachukua mateso yetu. Si mtu aseme amen. Praise the Lord. Na huzuni zetu amejitwika huzuni yetu. Sema amen. 53:4 Isaya. Hakika alichukua udhaifu zetu na akajitwika huzuni zetu.
Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu,
Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu,
akapigwa sana naye na kuteswa.
Akapigwa sana na kuteswa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tulidhani kwamba amepigwa na Mungu, lakini mambo mengine sio mapigo katika Mungu, vile nilisema hapo kimbele. Tusikimbilie siku zote kufikiria wakati mwingine kwamba wakati mtu fulani anapitia hali fulani ni kwamba Mungu anampiga. Na pia kama Mungu angekupiga, ni heri kupigwa na Mungu kuliko kupigwa na shetani, kwa sababu kipigo cha Mungu ina limits, ina kiwango, lakini kupigwa na shetani, shetani akupigi akuache ukue hai, sababu maana yake maandiko inasema amekuja ili kuiba, kuua na kuharibu. Praise be the name of the Lord. Lakini Bwana ametupa uzima. So kwa hivyo napenda uweze kujua ya kwamba wakati mwingine hali ngumu ya maisha imeruhusiwa na Mungu. Sema amen. So Biblia inasema kwamba alijitwika huzuni zetu na alibeba mateso yetu. Praise the Lord.
Amen.
Huzuni yetu imekuwa juu yake. So kwa hivyo ningependa uweze kufahamu ya kwamba Mungu alijivisha mavazi ya huzuni yetu, kumaanisha kwamba God is able to understand the extent of your affliction, of your pain. What you think it is so painful, God has been to it before. Mungu mwenyewe amewahi kuhusika kwa hiyo uchungu. So hakuna uchungu, ndio maanake maandiko inasema hakuna jaribu lisilo la kawaida ambaye inaweza kumshinda mwanadamu, ila ambaye mwanadamu anaweza kuishinda. Praise be the name of the Lord. Na hiyo inasema ya kwamba kwa majaribu zote na pamoja na hayo yote, Bwana hutengeneza njia ya sisi kuweza kuepuka.
Sema amen. So I want to pray in this prayer meeting that God will create a way for every one of us to escape in Jesus' mighty name. Hizi drama ama hizi mtego ambayo shetani anaziweka siku zote na fikra hizi zinazokuja ni kutusuggestia kwamba hali yako haiwezi kusaidika tena, hali yako ni ya wewe ujaribu kufanya kitu kingine. Lakini kama unaona hauna njia ingine ya kufanya chochote, ningekuomba usihusunike na usifanye uamuzi ambazo si ya Mungu. Fanya uamuzi ya kimungu. Sema amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise be the name of God. Kwa sababu gani? Ukifanya uamuzi ambazo si ya kiungu, unaweza jipata umeingiza maisha yako kwa tatizo ambalo litakaye kosa kuwahi kuondolewa. Ni vizuri sana hata kama ni hali ngumu, Mungu awe ndani yako. Nilikuwa nasoma andiko mahali hapa katika kitabu hichi cha Samueli wa pili sura ya 12 aya yake ya 12. Hii ni wakati Daudi amefanya ama amesababisha maafa ya Uraya ama Uria na kumchukua mkeo. Maanake alipomfanya jinsi hiyo, ilionekana ni kwamba alipata kufanya jambo kiofu zaidi. Na nabii Nathan, nabii akaja na fumbo kwake, akamweleza kuhusu mtu aliyefanya mambo kama hayo, na akamweleza kwa njia ambayo alimweleza. Singependa kwenda huko sana, lakini ningependa tu kusema ya kwamba ukisoma 12:7 hapo inasema, Nathani akamwambia Daudi, wewe ndio huyo mtu. Bwana asema hivi, nilikutia mafuta, nilikupaka mafuta kuwa mfalme wa Israeli, na nikakabidhi nyumba ya Sauli yote kwa mikono yako. Nikakupa nyumba ya bwana wako, wake wa bwana wako, na kila kitu nikaacha kwa mikono yako na Juda. Na hiyo kitu, hebu soma kwa Kiswahili mstari wa 8.
Nasema, nilikupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako mikononi mwako. Nikakupa nyumba ya Israeli na Yuda. Kama haya yote yalikuwa madogo sana, ningekupa hata zaidi.
Hata kama ilikuwa madogo sana, bado ningekupea zaidi. Sema amen.
Amen.
So kitu hapa ambaye Biblia inazingatia hapa kuongea ni juu ya kwamba Mungu anamwambia David, kabla hujaenda kumnyang'anya Uria mke wake, mimi nilikupea kila kitu. Nilikupa nyumba ya bwana yako Sauli. So labda hatujajua kwa maandiko kwamba kila kitu ambacho kilikuwa cha Sauli, labda si kwa asili, not maybe not physical, but spiritually, all the blessings ambayo ilikuwa ya nyumba ya Sauli ilikuwa transferred kwa Daudi. Wakati mafuta ilibadilisha mkono, kwa sababu mkono moja tu ya Samueli aliyopaka mafuta Sauli ni Samueli huyo huyo aliyepaka mafuta yule mtu mwingine Daudi. Na maandiko inamaanisha kwamba huyu mtu ama Mungu alitumia nafasi kutransfer, kuweka baraka zote ziende kwa nyumba ya Daudi. Na akamwambia Daudi, kwa kusema ukweli kabisa, mimi nilikupa kila kitu. Nikakupa huyo mtu na nyumba yake, nikakupa wake zake. Na ni maajabu sana kwamba Mungu alipeana mpaka wanawake wa mtu. Na Mungu apeana, na Mungu atakagi hiyo mchezo. Lakini kwa hii alipeana wake za mtu, wake wa Sauli kwa mkono kwa Daudi. Ndipo akamwambia sasa Daudi, kwa kusema ukweli, umeenda kuchukua mke wa Uria Bathsheba. Umemuua mtu bure mwenye hajakukosea, amekuwa mlinzi wako, amekufanyia mema, umeenda kumuua, na mbaya zaidi ukamnyang'anya mke wake. So Nathan alikuwa ameenda huko na mambo ya hii mambo ya fumbo hii, akamwambia kwamba kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na kondoo wengi na kuna jirani yake alikuwa na moja mnono, na wageni walipofika Kwa huyu mtu mtajiri, akaenda akachukua ile kondoo moja akachinja, kuchinjia wageni wake. Na Daudi, na Nathan akamwambia, Daudi akauliza huyo mtu wako wapi? Daudi akamwambia ako kwa ufalme wako hapa. Nani? Nathan akamwambia yuko kwa hii ufalme. Akasema nikikaa chini leo bila kuua hiyo mtu, siwezi pumzika mpaka hiyo mtu leo akufe. Akaambiwa ni wewe mjinga. Ni wewe. Wewe Mungu anasema nilikupea kila kitu. I gave you everything. Praise be the name of the Lord. Nilikupa wake zake, wake wa Sauli, nikakupa nyumba yake, nikakupa Israeli, nikakupa Yuda yote. Na bado hii kitu hapo sasa ya maajabu ni kwamba I also will have given you much more. Hata bado ningekupea zaidi kuliko hiyo. Lakini kwa sababu, kwa nini umedharau agano la Mungu? Kwa nini umedharau amri ya Mungu? Na kufanya hii chukizo machoni pake? Umemuua Uria Mhiti kwa upanga. Sasa sikia, Daudi mwenyewe hakuua, lakini alipanga mtu auliwe. Sema amen. Huwa nilikuwa nakasirika wakati nasikia mtu anasema serikali ama president anaua watu. Nikawa nashangaa, kwani president amewahi kutoka na panga bunduki mwenyewe kuua mtu? Kumbe ukituma mtu auue mtu, sio mwenye ameua ndio yako na makosa, ni mwenye umetumana. Sema amen. So Daudi alitumana. Alitumana Uria auliwe kwenye vita. Na alipouliwa, sasa ile kitu ningependa uweze kujua mahali hapa ni kwamba, sema amen. Praise be the name of the Lord. You see, brethren, if we pray according to the will of God, God is going to answer us. God is going to give us everything. God is going to provide. Somebody say amen. Wacha niwaambie leo ukweli. Tukiomba, unasikia hapa alimwambia, na hata bado ungeniomba, na hiyo ilikuwa ni kidogo. Akamwambia kukupea Israel ni kidogo, kukupea wake wa Sauli, mabibi za Sauli ni kitu kidogo, kukupea nyumba yake ni kitu kidogo, hata bado ungeomba ningefanya kitu kikubwa kuliko hii. Sema amen. Kumaanisha hii mtu alifika mahali alikosa kuomba, akaanza kutumia mwili, akaanza kutumia kiburi, akaanza kutumia mamlaka vibaya. Sema amen. Mamlaka ya Daudi ilitumika vibaya kwa sababu ilifika wakati hana haja tena ya kumuhusisha Mungu katika maneno yake. Sasa ana nguvu ya kunyakua na mkono wake na nguvu na askari na silaha. Sema amen. Na watu wengi, wacha niwaambie, huanguka katika hii mtego. Kwa sababu gani? Watu wengi ikifika mahali wanakuta vitu inawezekana sasa mtu anapokuwa mnyenyekevu, ndio nilisema siku ile maskini wengi ni wanyenyekevu. All poor people are very humble. And it is just a temporary humility. Sio wanyenyekevu. Unaona sasa wewe ni mnyenyekevu sahihi ni tabu. Ndio unakuta mtu anapiga goti huko kona ni tabu. Lakini Mungu akikupea vitu, huwezi pata watu wakipiga magoti kanisani. Praise the Lord. So ni fake, inaitwa fake humility. Unakuta mtu wako kabisa analia mbele za Mungu. Msifikiri analia sababu anampenda Mungu. Ni kitu kingine hakuna. Hakuna mali ya kwenda, hakuna nguo, hakuna unga. Ukisikia mama ameongeza sauti, hey, ujue hakuna kitu watoto watakula jioni. Praise the Lord. Na Mungu anajua kwamba hii watu wakipata unga ya kutosha, apate chakula, hii watu watageuka. Sema amen. Na ndio maana yake kabisa aliwaambia wana wa Israeli, chunga sana mtakaposhiba. Nafikiri inakuwa kwa kitabu cha Deuteronomy chapter number 11 verse 16, kama sijakosea exactly. Praise the Lord. Kasema chunga sana usije ukamsahau Mungu wako baada ya wewe kujenga manyumba, haleluya, na kupata dhahabu nyingi na kupata ng'ombe wengi, usimsahau muumba wako aliyekutoa mahali mbaya. Sema amen. If I am correct with the scripture, please, I want to be reminded. 8:11, Deuteronomy 8:11, soma. Sinikurudi tu nyuma kidogo.
Nasema, jihadharini msimsahau Bwana Mungu wenu,
Jihadharini msimsahau Mungu Bwana wenu.
mkashindwa kushika maagizo yake, sheria na amri zake ambazo ninawapa leo. Angalia wakati mtakapokuwa mmekula na kushiba, mkajenga nyumba.
Angalia kasa hizo kule kiri ne yongo ya misio kibiye. Praise the Lord.
Kushiba ni hatari tena. Mwanze leo kujua kwa Biblia. Praise the Lord. Ambia jirani yako kushiba ni hatari. Shika mkono ya jirani yako mwambie yeye kabisa. Mwambie kushiba ni hatari. Praise the Lord.
Amen.
Watu wakishiba, Mungu anaondoka kando. Nasikia Amerika zamani sana, kabla ya wakati kulikuwa na majanga na mashida, watu waje, Americans were so prayerful. In fact, America iliwekwa kwa msingi ya kumcha Mungu. That's why wameandika kwa pesa zao, in God we trust. Hawakuwa na njia ingine, walikuwa wanamtumainia Mungu. But for now, they don't trust in God. They trust in their power of nuclear. They are superpower by themselves and not in God. Somebody say amen. So it is possible. Inawezekana mtu akiwa ako na hali mbaya kifedha awe very humble. So mkiona watu wanyenyekevu, mwambie hatuamini saa hii mpaka tuone ukiwa umeshiba. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tutangojea wakati utashiba ndio tujue kama ulikuwa unamaanisha. Amen. Ukiona mtu anakupigia magoti akiwa na njaa, ambia wacha kwanza. Nataka ukule kwanza. Praise the Lord. Sasa inasema nini hapo? Ikaendelea kusema nini?
Inaendelea kusema
Mstari wa 12. Ili
hapo 12 inasema, na kushiba mkajenga nyumba nzuri na kukaa humo. 13. Na wakati makundi yenu ya ng'ombe na mbuzi na kondoo yatakapoongezeka, na fedha na dhahabu yenu itakapoongezeka, na vyote mlivyo navyo vitakaposidishwa, basi mioyo yenu isiwe na kiburi, mkamsahau Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, kutoka nchi ya utumwa.
Ongezeka. Mioyo yenu isiinuke, Mkamsahau Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika njia ya Misri, kutoka nchi ya utumwa. Nacha na ukaambie, nataka niseme leo, laana ya mwanadamu yote ni kusahau. Sema amen.
Amen.
Unajua watu wengi wanasahau kabisa, hata mtu mwenye amesaidiwa jana anasahau. Sema amen.
Amen.
Bora ameshiba na amepata tu vitu kidogo, ni rahisi sana kusahau. Mimi nimeomba Mungu siku zote nisahau. Na kitu mimi na deal naye kila wakati nikiamka asubuhi, Mungu anisaidie nisije nikaingia kiburi. Mimi nimekuja kuona kiburi, sema amen. Mimi napimanga na mimi naona hata vile niliongelesha mtu jana, mimi naona niliongea na kiburi. Unajua wakati mwingine vijana wanakosea hapo, mimi naongea na pia kelele. Tena mimi naenda kuona si ni kiburi. Kwa sababu kuna siku singekuwa naongea namna hii. Wakati nilikuwa na njaa, wakati nilikuwa sina mbuzi. Praise the Lord. Wakati sina chochote nilikuwa naongelesha watu wote vizuri. Saa hizi kuna watu mimi nawapiga kelele, kuna wale watu mimi naongelesha vizuri. Sema amen. Sasa mimi naomba kila siku Mungu anisamee, kwa sababu nimejua laana ya mwanadamu ni roho ya kusahau. Sema amen.
Amen.
Inaweza kuwezekana kwa mwanadamu. So Daudi alisahau mali Mungu alimtoa. Daudi akamwambia Daudi, mbona kabisa umesahau Daudi? Si ni mimi ndio nimekufanya uwe hivi. Mimi, it is me God. Why have you forgotten? I raised you from being nobody. I took you from the wilderness. Nilikutoa huko porini ukiwa na hiyo kondoo kidogo ya baba yako. Nikakutia mafuta katikati ya ndugu zako. Nikakuchagua kati ya watu wote Daudi. Nilikupendelea. Sema amen. Nikakuinua juu. Kwa nini kabisa Daudi leo umeua mtu? Umeua mtu bure. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu akikuongelesha mwenyewe ni vizuri kuongea na mwanadamu, lakini Mungu akuongeleshe akuambie kwa nini. Hey. Daudi alisema nimekwisha. Unajua alimwambia Nathan, I am finished. Mimi nimekwisha. Sema amen. Nimefanya hii dhambi. Na ukisoma, hebu rudi katika ya Samueli hiyo 12, soma mstari wa 9. Ilikuwa inasema nini?
9 inasema, kwa nini ulilidharau neno la Bwana kwa kufanya lililo ovu machoni pake?
Kwa nini umelidharau neno la Bwana? Kwa kufanya kitu mbaya machoni pake.
Ulimuua Uria Mhiti kwa upanga na kumchukua mke wake awe mkeo.
Umemuua Uria Mhiti kwa panga na kumchukua mke wake kuwa mke wako.
Ulimuua kwa upanga wa Waamoni.
Umetumia panga ya maadui kumuua Waamoni. Sasa akamwambia sasa kwa mstari wa 10, kwa sababu hii upanga, panga Haitatoka tena kwa nyumba yako
Basi kwa hiyo upanga hautaondoka nyumbani mwako Kamwe, kwa sababu ulidharau mimi na kumchukua mke wa Uria Mhiti kuwa mkeo.
kamwe, kwa sababu ulidharau, ulimdharau. Sema amen. Unaona, Mungu siku hiyo hakumsamea Daudi, alimwambia beginning from now, beginning from now, when?
Amen. Now.
Now, kutoka saa hizi. Nataka leo Mungu atusaidie tunapoomba mahali hapa. Let us ask ourselves also, in spite of the mercy of God, kando na huruma za Mungu katika mioyo zetu, tujiulize, kuna vitu hazitoki ndani ya nyumba.
Yes.
Kuna roho fulani haitoki, kuna roho fulani ya kuishua haitoki, kuna roho fulani ya kukosa sukari haitoki, kuna roho fulani ya kutovaa nguo mzuri haitoki, kuna roho fulani ya vitu fulani zinafanyika haitoki.
Yes.
Na hatujiulizi ama kuna kitu ama hii ni upanga ya Uria. Sema amen.
Amen.
Imekaa ndani ya nyumba kwa sababu Mungu mwenyewe alisema hii panga iliyomuua Uria haitatoka kwa nyumba yako. Sema amen. Na Mungu akamwambia Daudi, ungefanya vizuri. Let me tell you today, when you have power, unajua nikisema power, wale hapa wanaona sisi tuko na power gani? Huko na power hata na mwili yako. Wakati kwa wasichana wadogo kama wale mimi naona huko, wakati uko peke yako unaweza kuamua tu, kwa sababu sasa ni wewe, mwili ni yako, shape ya mwili ni yako, figure 8 ni yako. So unaweza olewa na mtu unataka, si mwili ni yako. Sasa ukiolewa sababu mwili ni yako. Sema amen. Wakati unahangaishwa na kugongwa na rungu na kumondwa mondwa, Praise the Lord. Sasa hapo ndipo unakuja sasa kanisa na sauti ya maombi, unyenyekevu inakuja saa hiyo. Mungu anakuambia, kwa nini hukuniuliza? Ni nini kabisa nilikukosea? Si ulikuwa unaomba kabisa mpaka unalia, lakini ilipofika uamuzi ya kuenda, ulienda peke yako. You never inquired from me. You choose for yourself. And I'm not in it again. Why do you want me to come in and you did not want me that time? Kwa nini unanitaka saa hii na hukuwa unanitaka? Unaona Mungu, unajua watu ni wajinga wajuagi. Unapoinua mkono Mungu anasema, wabaraka wako, endelea na kazi yako. Mimi siwezi ingia saa hii. Huku niingiza saa hii ulikuwa unaenda na mguu, uniingizi, unavurutwa unaenda. Unavurutwa unaenda, uniingizi. Akamwambia Daudi, kwa nini Daudi? Kwa nini hukuniuliza? Kama ungeniuliza bado ningekupea mingi. Sababu mimi nilikuwa na nguvu ya kukupea kila kitu. Sasa wewe umetumia sasa mfalme mamlaka yako, ndio huyu umeenda kunyonga mtu, unamchukua mke wake. Sasa shida haitawahi toka kwako. Sema amen. Do you know why you have problem always? It's because what you did, it was right to you, it was good to yourself, but it was not good to God. Ile kitu ulifanya ilikuwa safi kwa macho yako, ilikuwa ni tamu kwako, ilikuwa mzuri, ilikuwa inapendeza, lakini Mungu alikuwa anaangalia tu, anasema fanya alafu tuone. Mungu anisaidie, asikae chini na anasema endelea tu. Praise the Lord. Unajua anaweza kukuachia uende kilomita 200, alafu sasa huko ndio anakuambia unaona mahali ulianzia siku ile na imefika miaka 26. Ukiweka reverse gear hivi haiendi, ama hata ikienda, umewahi kuendesha gari na reverse? Hakuna gari inaenda na reverse. Praise the Lord. Mimi ni mwendeshaji gari miaka 20 na kitu sasa, lakini nikiweka reverse mbio najikuta nimeenda nje ya barabara, narudi tena niweke hivi. Reverse ni ngumu, lakini kwenda mbele Bwana Yesu asifiwe. So kabla hujaenda mbele ujue gia ya reverse ni moja, ya kwenda mbele ni mingi. Sema amen. Sasa unapofanya mauamuzi, fanya uamuzi wa busara. Na ndio maana yake maandiko inasema kwa barua ya Yohana 5:14, kama mtakapouliza chochote kwa mapenzi yangu. Praise the Lord. Na hii ndio ujasiri tulio nayo kwake, kwamba tukiuliza kila kitu kulingana na mapenzi yake utusikia, na kwamba tukijua kwamba utusikia, tukiuliza chochote mahitaji yetu, yeye utujibu. Sema amen. Unajua shida sasa, vitu nyingi imefanyika. And I want to say this, mistake can happen. Unaweza fanya kitu ambaye sio sawa na itafanyika. Sema amen. Unajua unaweza jenga nyumba mahali Mungu alisema usijenge na nyumba itakamilika. Lakini kwa hiyo nyumba labda utapata shida. Unaweza olewa na mume ambaye Mungu anakataa.
Na itaendelea ndoa, watoto watapatikana. Unaweza oa mke ambaye Mungu hataki, na bado sio kwamba watoto hawatazaliwa. Watazaliwa, lakini utasumbuka. Sema amen. Unaweza zaa watoto wa kukusumbua. Mama anaweza kuwa msumbufu, ama mzee anaweza kuwa kichwa ngumu. Yani any of that can happen. Vitu zinaweza kuwa ngumu. Sema amen. Na nimesema hivi, hizi vitu zinafanyika wakati unaona you are satisfied. So in this life, kwa hii maisha, Mungu hahitajiki ama Mungu hahitaji mtu aweke kando kidogo, usiwahi jaribu kwa ile kusahau. Yaani leo unaassume tu, wacha leo tu nitoe Mungu hapa kidogo nifanye mwenyewe. Nimejaribu hizo vitu na nimefanya mingi. Bwana Yesu asifiwe. Niliomba siku ingine nikawa nasikia kabisa usiingie kwa hii kitu. Nikiwa hata hapa hivi, usifanye hizi vitu. Usisaidie hawa, usifanye wale wamekuuliza, ungewachana na wao. Mimi nikasema kesho asubuhi nikaona hii kitu itaweza tusaidia tukule. Praise the Lord. Nikasukuma Mungu kando kidogo nipate nafasi. Nikapata. Mungu akaniambia utaona. Ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Siku ingine wandugu fulani walinipigia kutoka Kongo. Wakaniambia ABCD kuhusu dhahabu. Nikawa nimeonyeshwa na Mungu usiku, nikishika dhahabu kuangalia hivi ni tumbaku. Mungu akaniambia, yani kama Mungu ameniambia usiende kushika hizo vitu. Lakini walipoongea ikawa maneno ni tamu bwana. Nikatoka wakasema tuma kwanza shilingi 50,000. Siku hiyo Mungu alikuwa amenijalia niko na pesa. Na alikuwa ni hiyo shetani mwenyewe alikuwa amejua niko na 300,000. Na ilikuwa inahitajika iende. Unajua ikihitajika iende na bado unamsukuma Mungu kando hivi ndio mpate nafasi ya kutosha wewe na pesa iende. Bwana Yesu asifiwe. Si nikamtoa Mungu sasa hivi hiyo mambo ya ndoto usiku nikatoa kando, nikaona hii dhahabu nimeitwa hapa Nakuru. Hiyo mtu akanipa, akaniambia, nikalipa 300,000, nikachukua dhahabu tukapima ni dhahabu. So na akanifungia vile alikuwa amefunga. Sema amen. Na akaniambia wacha nikuwekee mwenyewe hivi, akaniwekea kwa gari. Nikasafiri. Nikazunguka ile mwenye alikuwa ameniambia ananunua kwa Nairobi. Kupiga simu amefunga, nikalala. Akasema asubuhi tukutane. Kwenda kufungua ile vitu ni mchanga kabisa, ile mawe imeshagwa. Ile dhahabu niliona jana hakuna, na niliona kabisa, na mimi najua dhahabu. Na tukatest na sulfuric acid. Tukatest haikumelt, tukaona ni dhahabu. Nikasema hii mambo imeisha. 300 imeenda. Sema amen. 300,000. Yaani nilisikia kwenda choo, nikafika mlango, nikarudi, nikajua si kujua mahali mimi nakuja. Nikaenda, hey. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa wazimu mpaka hata mtu alikuwa njiani. Mungu nikawa sasa namwambia Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu. Mungu wangu, mbona umeniacha namna hii? Mungu akaniambia sikukuacha, ulitoka na ukaenda. Sema amen. Ulijiachilia. Na kweli nikaona nilijiachilia. Sasa ulialia hivi, mama mwingine akaingia hapo akaniambia nini nakusumbua kijana? Akasema ajui mimi ni pastor. Kweli nilikuwa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Akanikalisha kwa mawe. Nikamwambia, akaniambia hiyo watu hata hii Wahindi wako hapa hii Westland wameshikana wakora wengi, wamekula watu Kenya. So enda nyumbani tu na uende uongoje Mungu tena atakusaidia tena. Kama alikusaidia ile ya kwanza. Kaambia 300. Karudi. Si mchezo. Nikakuja nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Si kuongea na mtu. Nafikiria mama anasikia leo mara ya kwanza ama mara ya pili. Sema amen. Sababu hiyo ukiambia watu watakuuliza mimi kichwa ni mzuri. Na nilikuwa mwerevu. Sema amen. Sasa sikia. Hallelujah. Yani, let me tell you, there is no anointing which can stop conmen from your life. Let me tell you. Hakuna upako itazuia wajanja katika maisha yako. Na upako sio zaidi ya majaribu. Sema amen. Hakuna upako inaoshinda majaribu. Lakini mwanadamu haujapewa upako ya kushinda majaribu, umepewa hekima ya kushinda majaribu. Sema amen.
Sababu Biblia inasema mkisha simama mweze kumshinda, mweze kumpinga shetani. Sema amen. When you have stand firm in your faith. Somebody say amen. So faith ni kuunderstand mapenzi ya Mungu, ni kuelewa mapenzi ya Mungu. Na ukishaelewa mapenzi ya Mungu utaweza kumpinga shetani. So kwa hivyo ndugu zangu, napenda muweze kujua Daudi alikuwa mpakwa mafuta kuliko yule mwingine, kuliko Sauli. Na akaona mke wa mtu wako uchi, akachukua hiyo mke wa mtu. Mungu akakasirika. Sema amen. Na Mungu mwenyewe akakuja akamwambia, imagine Mungu akwambie, mimi nilikuwa nimekupea kila kitu na hata bado ungetaka mimi. Upendo wa Mungu hawezi kuzuilia chochote. Kama bado ungetaka dunia nzima ningekupea. Sasa hakuna haja uchukue mke wa mtu, na kuna wanawake wako mpaka Israel, wako mpaka Indonesia. Sema amen. Kuna wake huko Australia, kuna wake South Africa, Namibia, na bado unanyang'anya mtu hapa nje. Sema amen. Akaambiwa panga haiwezi kutoka kwa nyumba yako. Haikuisha wiki chache. Ile vitu alifanya, kijana yake anaitwa Amnon. Sema amen. Kijana yake anaitwa Amnon, akamrape sister yake Tamar. Kidogo kidogo Absalom akachukua panga akaua Amnon. Kidogo kidogo huyu kijana Absalom mwenyewe anafukuza baba yake na panga. Mungu alimsaidia Daudi, angeuliwa na panga na kijana yake. Sema amen. Kidogo kidogo huyu kijana tena Absalom analala na bibi ya baba yake. Laana mbaya sana. Hizo vitu haikutoka kwa hiyo nyumba. Sema amen. Lakini kitu gani nilikuwa naeleza? Nilikuwa nawaeleza, si Mungu atusaidie jamani, kwamba kutoka leo hii tunapoomba kwa jina la Yesu Kristo, praise be the name of the Lord. Let us not push God aside. Tusisukume Mungu. Let us not adjust anything to accommodate other things. Let God be the center of everything, every decision. Mungu akuwe katikati ya uamuzi wetu yoyote. Kila kitu yote utakayefanya, Mungu ahusike kwa ajili la Yesu. Hata kama ni safi, uambie tu Mungu, Mungu ni kule. Mungu akikwambia tema chini, hata kama ni asali wewe tu, lakini ilikuwa safi, lakini Mungu sababu umesema sema amen. Sababu umesema nitakataa. Haleluya. Unajua Yesu alimwambia Yesu, Mungu, hii kikombe. Amen. Unajua mwenye aliokoa nyumba ya Daudi ni Yesu, sababu alitoka kwa mizizi ya Jesse akaokoa hiyo nyumba. Hiyo siku sasa akapewa kikombe. Ndio hiyo roho ya ukahaba ikufe kwa hii familia. Ilikuwa ni Yesu aiue. Akaambiwa, Bwana Yesu asifiwe. Akasema, Bwana, ikikupendeza hii kikombe inipite, lakini sio ninavyotaka, bali mapenzi yako ifanyike. Lakini Mungu akasema, juu utakunywa hii kikombe. Hiyo gombana utakunywa. Na alipokunywa akaondoa hizo vitu. So nilianza nikisema kwamba Mungu anajua hisia zetu, lakini makosa, nataka niulize saa hizi, kama umefanya kitu saa hizi ambayo imeleta kitu fulani kwa maisha yako, unajua ujiulize wakati mwingine, kwani napitia hii hali? Kwani mimi nakuwa na afya mbaya? Kwani mimi nakuwa hali ngumu ya kimaisha? Kwani mimi napitia hii kitu? Ni ngumu sana kwa mwanadamu. Wacha nikuambie, wale walisema kwa Kiswahili, tumbili haangalii kundule lake. Niliona nyani hapa nyuma inakuwa red ama blue. So mwingine anauliza mwingine, ni nani alikupaka rangi hapo? Kama hata yajui, wote wanafanana. Sema amen. Hata kwa maisha ya kiroho na kanisa, watu hupenda sana. Na ndio maana yake Yesu aliambia mtu, wewe unaoona boriti, log, kisiki ndani ya macho ya mwenzako, toa kwanza speck. Speck na, yeah? Ndio mimi nasema wewe mwenye unaona uko na log, na mwenye unaona ako na speck. Speck inaitwa nini kwa Kiswahili? Okay, tuseme kipande kidogo ya miti. Na yani log imejaa macho yote namna hii, na una uwezo ya kuona ingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Sema amen. Sasa mimi nataka mjue mbinu ya kutoajibika, mbinu ya kutopata nafasi ya kutubu ni kubwa sana, imepangwa na shetani. Ni rahisi sana kuona makosa ya mtu mwingine ikiwa ni makosa hata kama ni kidogo, na yako ni mita mzima. So Mungu atusaidie. Sema amen. Ili unapoomba ujihesabie makosa nyingi.
Unaponyosha mkono kupoint kitu fulani, uanzie na mimi kwamba mimi Mungu najua sina haja na watu wengine, ninajua niko na matatizo na wewe, ninajua nina shida mwenyewe, kwa sababu wacha tuulizane ukweli, Mungu anaweza shinda kukusaidia. Vile saa hizi hapa ameambia Daudi, Daudi, ni kitu gani ulikosa? Ni kitu gani kweli ulikosa? Eh? Mimi nilikupea kila kitu, mpaka wake za watu, mtu mwenye amekufa nilikupea nyumba yake, nikakupea bibi yake, nikakupea watoto wake, nikakupea kila kitu, shamba zake, mali zake zote, nikakupea watu ambao alikuwa anaongoza wakiwa kwa mikono. Kwa nini saa hizi umefanya hii kitendo? So God is able to give us everything, but the problem is on our side. Somebody say amen. Shida iko kwetu kwa sababu wakati mwingine tunataka kulaumu watu, tunataka kuona uchumi ya Kenya ni mbaya. Mi naomba Mungu leo atusaidie kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu kitu moja nafahamu ni kwamba weka hazina yako mbinguni, mahali kutu na moth na mchwa haifiki. Sema amen. So kama roho yako iko kwa Mungu, hazina ya Mungu haiharibiki, baraka za Mungu haziharibiki, uchumi ya Mungu haiharibiwi na uchumi ya dunia. Mungu akikupendelea anaweza kukusaidia kati ya maisha, katikati ya watu kwa maisha magumu. Akamwambia Daudi, nilikutoa nyikani katikati ya ndugu zako. Wakati Samuel alikuwa anataka kupaka Eliab akakataa. Mungu akasema hapana, akataka kupaka Elishama akasema hapana, sio huyu. Akasema mimi nataka yule nimemchagua. Mungu saa hizi atuhurumie siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tusimame kwa miguu zetu tuweze kuomba kwa muda mfupi, tukimwambia Mungu, mimi nimekuja si kwa mahitaji, nimekuja Mungu nisaidie. Mahali nimekuweka kando, mahali nimekusukuma kando kwa ajili ya mahitaji yangu, unisamehe kwa jina la Yesu Kristo. Nisaidie Mungu niweze kurudi katika njia zako. Nisaidie Mungu niweze kufahamu njia zako ili nipate kuishi maisha mazuri. Nimekukosea wakati mwingine, nimetumia maisha yangu vibaya, nimefanya uamuzi mabaya, ndio maana yake maisha yangu haikai vizuri. Ninaishi maisha magumu, ninateseka Mungu wangu, ninapitia hali ngumu kimaisha. Sio kwa sababu Mungu unanikasirikia peke yangu, ama sio kwa sababu Mungu maisha ni ngumu duniani, lakini kwa sababu mimi mwenyewe nimefanya maisha yangu kuwa ngumu, nimeharibu maisha yangu. Mungu nisaidie katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, Mungu wangu, kwa jina la Yesu Kristo nimekuja kukutafuta Mungu wangu El Shaddai, Mungu wa zaidi ambayo nahitaji, God of more than abundance. I am here, my Father, to call and to pray that you may help me in the name of Jesus Christ. Lefarumilama manamamoni minazaya mezekefaya lorifikanda lebraluli ribikantara lebres albaroli frikerebela bozintas lebrezekre lebrelebebozikra lebrezakra lebrelebebozinta. It is easy to blame others. It is easy to point fingers to other people, my Father. It is easy, my Father, to see the specks in the eyes of other people and forget about the log in our own eyes. And therefore, God Jehovah, we know how to condemn, we know how to judge others, and we forget, my Father, to take the responsibility of our own mistakes. My God and my Father, I take responsibility in whatever it happens in my life. My affliction, oh God Jehovah, I am the causer because I have forgotten you. I have forgotten your ways, my Lord and my God. I've neglected my duties. I've neglected, oh God Jehovah. I lack wisdom and understanding, and therefore, God Jehovah, I have been afflicted, not undeservingly, not unworthily, but it is justice. You have served justice, oh God. You have served me with justice. Father God Almighty, forgive me, forgive me now, forgive me now, forgive me now. Mwambie akusamehe sasa, mwambie akusamehe sasa, mwambie akusamehe sasa. Lengo nyonga Jehova, lengo nyonga nguni. Ambia kusamehe, ambia kusamehe, ambia makosa ni yangu, ambia Mungu nimekukosea, ambia Mungu nimeenda kando na mapenzi yako, Mungu nimefanya maovu, Mungu nimepotoka kwa njia zako, Mungu, haikunifikia bure, hii shida haijafika bure. Baba, nimekosa. Baba, nisamehe. Baba Mungu wangu, ninakuja kwa magoti, ninapiga magoti mbele zako, ninakuomba Mungu wangu. Baba, naomba msamaha. Baba, ninakuomba Mungu, nisamehe Bwana. Nyoiwon kat Jehova, nyoiwon kat Kiptayat, nyoiwon kat Jehova nenyun, simatarwokyi biik alak, simataker petpetiat en kondab chito age Jehova, ak autyen Jehova musukiet nemi kondanyun, pambaniat nemi konda en ane. Nyoiwon kat Jehova, kele acher korok pambaniat, acher korok pambaniat nemi kondanyun Jehova, samuch aker petpetiat nemi kondab chitab kokwenyun. Amache inyoiwon kat, amache itoreton Jehova, amache inyochi kat sobenyun en kainetab Kristo Jesu. Manda biko sebrela mandarele breka ziarabo ilarabela bashanto lebreka zakralabra lebreka shalabrela lebria labazanta Baba Ramashiri bele bekante lebelo rofi ramani amina nomoni mina la friana elerebe bolikanda brelebo barabalabo shantare labra. Baba, nanyenyekea, nanyenyekea mbele zako, nanyenyekea nikiomba Baba, nanyenyekea, nanyenyekea Mungu, nisaidie, nisaidie, nisaidie Mungu, nisaidie Baba, nisaidie Mungu, nisaidie Baba, nisaidie Mungu wangu, nisaidie Bwana, nisaidie Mungu, nirehemu Baba, nirehemu Mungu wangu. Nyoiwon kat Mungu, nyoiwon kat Jehova, nyoiwon kat Babanyun, nyoiwon kat we Jehova, kosyokindetab mugulelwek, inye nesioche muguleldo, inye nengen mugulelwekab biik. Iralelun anendet, kiaratkei kityon, kiaweche sobenyun, kiayochinigei kit neu Jehova nenyunet, mabanan chi, maratan chi, akot ngot ko kikiratan ko kiokoitoigei, akot ngot ko kikiwechon ko kiokoitoigei, akot ndau kit neu ko kiaweche Jehova. Amache inyoiwon kat, nyoiwon kat we Baba, nyoiwon kat we Mungu, nyochin kat sobenyun, nyoiwon kat we Mungu, nyochin kat sobenyun Jehova. Tiachan we Jehova, tiach lagokyuk, tiach konyun Jehova, tiachan en kiy age tugul. Kiralelun Baba, kirai nia Jehova. Mamarabule shikrila brolebe helbero limibalu iselebe bulinana ilebe libera la rolia ila babara la broliana ila rebela bukushe lebera ila rebela boribele beloria elebe bela bere lo frina ma elevira la maraboshiria le frina rabalo bushaka le fri krabala busiana Babara Babara bushirile Babara bushiri lebrelo ila brilo broshiri lebre labre lebre lebi cantorebelo labre zakro labro lebi shanta. Father, I worship you. Father God, I worship you. Father God, I worship you. Lord God, I worship you. Lord God, I give glory to you. Lord God, I give thanks to you. Lord God, I give adoration to you. Lord God, I give honor to you. Lord God, I give thanks to you. Lord God, I give adoration to you. Father God, forgive me. Father God, have mercy. Father God, liberation. Asada baba reboshere. Asekrele brolebe santa. Asekeprolebe santa. Azakaprolibizaida. Azakaprolibizaida. Azakepazorobolobozaida. Lezebrele breka zebrela. Lebreze krele breze brela. Lebreze krele brele bezaida. Lebreze krele brele bezaida. Lebreze krele brele bezaida. Lebreze krele brele bezaida. Father, have mercy. Father, mercy. Father, show mercy on me. Show mercy on me, Lord. Show mercy on me, Lord. My Father God, I have pushed you out of the way. I have, oh God, I have done my own, my Father. I've committed so many evil. I have sinned against you by sinning against your people, by sinning to your people, oh God. Amarabushiyara, ila rebrekebo, ila brekebroli, lebreke sebrelebo, lebreke sebrelebo, lebreke sebrelebo, lebreke selebrelebe, lebreke sebrelebe, lebreze krelebrelebo, lebreze krelebrelebo, lebreze krelebrelebo, Babara brozirla, almara krofilia, almerolo brosanta, la brazailo brolikri, ila rebrezanto brolebe. Father God, have mercy, have mercy, Lord, have mercy upon me, have mercy, Lord, have mercy, Father. Let these doors open, my God. Let these things happen, oh God. My Lord, my Father, I have repented. I repent to God. I repent, my Father, for the wrong For the wrong decision I've made, for the wrong decision, for not engaging, for not inquiring from you, for not involving you, Father. Forgive me, God. Forgive me, Lord, my Father. I now repent, oh God. I now regret of my actions, my God and my Father. My problems, my actions have landed me where I am, my God and my Father. These things that are happening in my life did not just happen from nothing. My God and my Father, it is me, Lord Jehovah, who committed this mistake. It is me, Lord Jehovah, who sinned against myself. It is me, Lord Jehovah, who committed this mistake. So God, who committed sin, Lord God, forgive me. Forgive me, God. I am praying, Father, may you show mercy on me. May you forgive me, Lord. May you, God Jehovah, forgive me. Lord God, my lebre, irabla zokro lebre lebezanta, labreza kro lebre lebezaida, limara labro zikri labra, labraza kro labro lebezanta. Nisamee Mungu, nisamee Bwana. Baba, haijafanyika peke yake. Hizi vitu haifanyiki bure. Hizi vitu haijafanyika tu. Maya kwitu kuchu, mangete bwiki Jehova, mawiri bwimeste, mawiri bwimeste komatwagi, mamorore bwingetundo, kiralelchi Kamuktaindet, kiralelunwe Jehova nenyu, kirawechwe Jehova nenyu, kikondoisewa maket nea, kirasib oret nea, nebo weritab nebo Balaam, weritab Kabeor, nekimach kokochinet kosir kokasit Jehova. Nyoiwon kat Kamuktaindoni, nyochin kat sobenyun Jehova, nyoiwon kat Kamuktaindet, nyochin kat sobenyun Jehova, nyoiwon kat we Jehova, nyoiwon kat we Mungu. Ikose saet we Jehova, ngosa chito nebo manda korirchin ikose we Mungu, nyoiwon kat we Jehova, nyochin kat sobenyun Baba, we rirenan we Jehova, rirenan en lepkelelen, rirenan we Jehova nenyun. Kironde lumeiwot nea sobenyun, kirochop lumeiwot nea en sobenyun, kiawechawech sobenyun, koboch taunet Jehova, ko kiralel we Jehova, akot ele kikisikton, akot ele ang'ololdoi, akot ele asoptoi, kialelun we Mungu. Amache inyoiwon kat we Jehova, wenyoiwon kat we Mungu. Nyoru boroindo inyoiwon kat, si boroindo en muguleldang'ung ak inyochi kat sobenyun. Nyoiwon kat we Jehova, makerkok chito we Mungu. Isyochi mugulelwek ak itieme boisionik we Jehova, sikochi chitugul kou ortinwekyik ak logoekab boisionikyik. Ara ii Babanyun Jehova, rirenan we Kiptayat, rirenan we Kamuktaindoni, rirenan we Jehova. Inyita rirgenet we Jehova, ibrirgeat we Jehova, rirenan we Kiptayat. Mara ale mamwoe chi, mara atomi chi, mara alenen kiwechon chi, kialelchigei Jehova. My Father, Baba Rabashi Labroli Krista, Lebresa Krela Brole Besaida, Lebrole Bre Kerebele Bosaida, La Marala Brosi Krela Brole Besaida, La Marala Brosi Krela Brole Besaida, La Marole Bre Kreblesa, La Brose Krela Brole Besaida, La Bresa Krela Brole Besaida, La Bresa Krela Brole Besaida, La Mrela Brosi Krela Brole Besaida, La Mrela Bro Koreble Zaida, La Bresa Krela Brole Besaida, La Bresa Krela Brole Besaida, La Bria La Brole Krisa Bro, Abrole Krisa Brole Besaida, Abrolia Briana, Abrolia Briana, Abrolia Briana. Baramalabosirila, la brese krela brole besaida, le mare le bresi lebro, la brole krisa rebelo, la brese krela brole besanto, la brese la brole krisanto. Baba na Mungu wangu, kwa jina la Yesu. Mungu, tunafahamu kabisa vitu haifanyiki bure. Mungu, tunaosimama mahali hapa hatujarogwa, hatujafungwa na mtu, bali sisi wenyewe tumejifunga kwa matendo yetu, kwa sababu Mungu tunapenda Baba kuhukumu wengine, hata kuona Baba vipande makapi kwa macho yao, na tunasahau Baba boriti ndani ya macho yetu. Ukasema toa kwanza boriti ndani ya macho yako ili uweze kuona makapi iliyo ndani ya macho ya wengine. Baba, sasa Mungu wangu, nakuomba kwa jina la Yesu, sisi wenyewe tunatubu. Tunatubu makosa zetu, makosa ya nyumba zetu, makosa ya watoto wetu, makosa Baba ya dhehebu letu. Baba, tusamehe, tusamehe. Mungu, wewe uchunguzaye mioyo, wewe Mungu uchunguzaye mioyo na kujaribu mawazo, ili kumpa kila mtu kadri ya njia zake na matunda ya matendo yake. Hakuna kitu umepea mtu ambaye haimfai. Tunapopitia zote, Mungu inatufaa kulingana vile unavyojua.
Mungu, ni heri tungejua ni makosa gani tumefanya, lakini hata leo, hata bila kujua, tunatubu kwa kila kitu, ile tunajua na ile hatujui, tusamee tu Mungu. Wewe Mungu wa huruma, Baba Mungu wangu, wewe ni wa huruma, tunakujua, umejawa na rehema na fadhili tele. Mungu tusamee jioni ya leo, samehe nchi yetu, samehe watu wako Mungu, samehe watu wanaopitia hali ngumu Baba. Baba Mungu wangu, hatujasukumwa na mtu kupitia hali ngumu, ni vile tulichagua tukaruhusu Baba ubumbafu ufunike fikira zetu, na ndio maana umesema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sio kitu ingine, tumekosa maarifa kwa sababu hata hatutambui tulikosea wapi, tuliharibu nini. E Mungu wangu Baba, ungetunyima kitu chochote, lakini Bwana tulikusukuma kando tufanye mapenzi yetu. Ilipokuwa ngumu, ndipo sasa tunakuja kwako, tunakuja kulia. Maombi yetu ni ya dharura kila wakati. Hatuombi kwa sababu tunaomba Mungu, tunamwabudu kwa sababu ni Mungu. Tunakutafuta kwa sababu tuna mahitaji, tunahitaji, na tutakapopata mahitaji, Mungu tunamtumikia hata kwa Kenya mzima ni Mungu wa mahitaji. Hatumtumikii Mungu muumba, Mungu baba yetu, Mungu kila kitu kwetu. Baba, ndivyo ndio kwa sababu tunakupea nafasi ndogo kwa maisha yetu. Tusaidie leo Mungu, vile imefika hii nafasi Baba, tusaidie tukupe kila kitu yetu, maisha yetu, nguvu zetu, fikira zetu, mali zetu. Asante Mungu, asante kwa hii ibada. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.